This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
Na mtazamaji, maaskofu wa kanisa Katoliki hatimaye wamevunja kimya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Na wakizungumza siku ya leo, wamesema ya kwamba nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya William Samoei Ruto, na wanamkashifu William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mambo kama vile ya high taxation, abductions, mambo kama vile ya the new university funding model, mambo kama vile ya SHA na SHIF ni mambo ambayo yamekuja kupingwa na kanisa Katoliki, na ni kama Katoliki pia limeanza kujiunga na makanisa mengine ambayo yanapinga utawala wa William Samoei Ruto. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo hawa maaskofu wa Katoliki wamezungumza siku ya leo kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto na hii serikali ya Kenya Kwanza, na vile ambavyo wanaona ya kwamba William Samoei Ruto akiendelea hivi hakuna vile ambavyo wananchi watamchagua tena pale mwaka wa 2027, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa uongo na hakuna promise ambayo ameweza kuitimiza tangu mwaka wa 2022 aingie uongozini. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, halafu tutaendelea.
Response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government. Consequently, we raise these important observations and concerns that should be addressed. The first, political wrangles. The political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself. Number two, corruption and politics of self-interest. The elected leaders have been mandated to fulfill roles conferred to them by the Constitution. They are among the highest paid legislators in the world. We are troubled by their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals. Corruption may not always involve financial benefits, but the unjust use of position and authority or abuse of office. The massive greed we are witnessing is shocking and heartbreaking. The violation of human rights and freedom of speech. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya.
As stipulated in our Constitution of the Republic of Kenya, Article 26. The government must take the lead in following the law, which the leadership took an oath to uphold and defend at all times.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, it seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
Wakenya wengi sasa hivi, mtazamaji wangu, wanajutia ni kwa nini walimsupport William Samoei Ruto na kumpigia kura pale mwaka wa 2022. Laiti wangelijua vile ambavyo atakuja kuiongoza nchi ya Kenya, hawangedhubutu kumpigia kura. Na hata kanisa ambalo lilionekana kuwa mstari wa mbele kumsaidia William Samoei Ruto kumkubali kanisani na kukubaliana na ajenda zake pale mwaka wa 2022, sasa hivi hilo kanisa limekuja kujitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kanisa halifurahishwi na yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika hapa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ameshindwa kutimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022 kabla hajaingia uongozini, na badala yake Wakenya wanashuhudia kinyume na vile ambavyo alikuwa amewapromise Wakenya kabla hajaingia uongozini. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo hawa maaskofu wamezungumza ni kwamba William Samoei Ruto hajaweza kuyazingatia yale mambo ya muhimu ambayo yanawaathiri wananchi kama vile ukosefu wa ajira. Vijana wamekuwa wakipotea, wengine wanauawa. Mauaji ya wanawake yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, abductions kila uchao, ni mambo ambayo yamekuja kupingwa na kanisa. Na pia vile ambavyo William Samoei Ruto anataka kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Kwa hivyo kanisa limekuja kusimama na kujiunga na Wakenya wengine ambao hawafurahishwi na hii serikali ya Kenya Kwanza, na inaonekana hata kanisa ikifika mwaka wa 2027 halitakuwa linamsupport William Samoei Ruto kama vile ambavyo lilikuwa linamsupport pale mwaka wa 2022, kwa sababu kanisa linasema kwamba William Samoei Ruto amekuwa muongo sana, anapeana fake promises na hawezi akazitimiza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa maaskofu wa Katoliki siku ya leo. Je, unakubaliana na wao Ama wewe maoni yako ni gani? Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.